Malizika. Tuanzie hapo, unalizungumziaje?
Tamasha lilikuwa bora sana, tumefanya tamasha kubwa la kihistoria kama kawaida yetu kwamba barani Afrika sisi kwa matamasha na tumeshavuka viwango vikubwa, na Simba Day ni tamasha kubwa barani Afrika namba 1, duniani ni tamasha la pili baada ya World Cup inakuja Simba Day. Kwa hiyo tumeprove hiyo, sold out ya mapema, uwanja umejaa. Mimi binafsi sehemu ambapo nilikuwa nimekaa VIP, hata sehemu ya kukanyaga unakuwa hakuna, manake wana Simba kutoka maeneo yote Tanzania bara, visiwani, lakini na Afrika kwa jumla. Kuna Wamarekani wamekuja hapa duniani, kutoka wengine wanatoka United States of fucking A, wengine wanatoka Uchina, Belgium, Brussels, wamekuja hapa kutizama tamasha hili kubwa ambalo kimsingi linaandika historia ya kuwa tamasha la 17 barani Afrika. Kwa hiyo niseme tu tumekuwa na mchezo mzuri leo, tumecheza vizuri dhidi ya Gor Mahia, walikuwa ni timu bora, wamemaliza nafasi ya pili pale Kenya. Leo tumecheza mchezo ambao kimsingi tumetizama timu yetu kwa viwango vya mizania ambao tulikuwa tunaitaka. Usajili wa wachezaji wazuri, mtu kama Rushine Derek leo ameonyesha ubora ambao nao kuendelea kukaba, amecheza vizuri sana leo. Umeona mchezaji kama Naby Camara atumia amekuwa ndo man of the match, amecheza vizuri sana leo na ni mchezaji ambaye amevalisha jezi namba 30, jezi ambayo alishawahi kuitumikia Patrick Mutesa Mafisango. Leo anakuja kuivaa mtu mwingine ambaye ana uwezo mkubwa wa kublock pattern kwenye maeneo mengi sana ambayo anaweza kucheza. Angalia leo Naby Camara amecheza maeneo matatu potential katika uwanja, amecheza kama kiungo mkabaji, amecheza kama kiungo mshambuliaji, amecheza kama fullback namba 3. Huyo ni Naby Camara. Ladies and gentlemen, Naby Camara is a man to watch. To me leo ndio kwa man of the match hapo. Ukimwangalia ile accuracy, pasi ambazo mpiga ni zaidi ya pasi 98 ambazo ni complete. Incomplete pass, pasi ambazo hazijakamilika ni pasi 6 tu ndizo ambazo ni incomplete pass. Maana yake ana wastani wa kupiga pasi zaidi ya asilimia 98.9, ana wastani wa kupoteza pasi kuna asilimia 0.09. Kilomita rotation, eneo ambalo ametembea leo uwanjani ametembea kilomita 21, ndio mchezaji pekee ambaye ametembea kilomita nyingi ndani ya uwanja. Huyo ni Naby Camara, mchezaji ambaye mpira unamtii, ni kama ana sumaku kwenye miguu yake, mpira akiushika unatulia mara pake. Huyo ni Naby Camara ambao watu wengi walimbeza.
Ndio. Tukizungumzia katika safu ya ushambuliaji, namna ambavyo siku hii ya leo ulivyoitazama.
Yes, we have a good striking players. Tuna wachezaji wazuri like Jonathan Sowah, umeona ni mchezaji mzuri, kapata nafasi mbili ameshindwa kuzitumia kwa sababu mchezo huu ulikuwa unahitaji wachezaji wote wapate nafasi. Ameingia Sulemani, ameingia Steven Desse Mukwala akafunga goli bora sana kwa assist ya Ladack Chasambi. Kabla ya hapo baadaye ameingia Selemani Mwalimu, umeona mikimbio yake kwenye eneo la juu, position ile good position, maeneo sahihi wakati timu ikiwa inamiliki mpira in possession, anakaa kwenye maeneo sahihi. Hawa ndio wachezaji ambao tulikuwa tunawakosa msimu uliopita. Tumi kwa upato huu mtatu, maana yake Jonathan Sowah, Selemani Mwalimu pamoja na Steven Desse Mukwala, naiona Simba hatari sana mbeleni. Na nitoe tu salamu, tarehe 16 majirani wajiandae kuja hapa kulia, maana yake tuna timu nzuri ambayo tumejiandaa, na kwa timu hii ya Fadu tutawafunga asubuhi sana.
Shukrani sana dokta.
Kila la heri.
Simba Day si ndo waanzilishi. Mimi leo kuna kazi moja tu leo. Niko na hesabu matukio. Najua kesho kutwa atakuja kuiga matukio.
Ndio.
Mimi kazi yangu na hesabu tukio la kuzima taa ndo nimelizingatia. Ile la kuzima taa uwanja mzima tumewasha tochi. La kwetu wenyewe tumelizindua leo rasmi. Zima taa, washa tochi, uwanja mzima fulu mafataki tu. Be, be, bo ni ukubwa wa Simba. Jamani, waandishi, kuna kitu mkielewe kwamba Simba ina utofauti na klabu nyingine. Na Simba inatoa elimu, yani kifupi sisi mashabiki wa Simba tunatoa elimu kwa vilabu vingine kwamba sisi timu yetu mpaka sasa hivi msimu wa 4 unaenda tunachukua ubingwa. Uongo kweli? Tumefungwa na mtani mara 5 mfululizo na ndio timu yenye furaha kuliko timu nyingine yoyote. Yaani tujachukua ubingwa, tumefungwa mara 5 na mtani na bado sisi ndio tuna furaha kuliko wao. Mpaka sasa hivi mnadhani mnaona ndugu zetu huko wamekuwa mawakala sasa hivi, wale First sasa wamekuwa mawakala na vibanda wanauza tiketi. Godi Yanga kibanda chake kipo Temeke. Kizinga ipo huko wapi Kawe ana kibanda chake. Sijui Sikeli, si Sikeli ipo huko na Jessica amekaa huko Mbezi. Kaza kuuza nini? Kuuza tiketi. Tafsiri sahihi kwamba sisi wana Simba tushikiwi fimbo, sisi kazi yetu ni kununua tiketi na kujaza uwanja. Na leo mmeiona Simba. Simba tumejenga rekodi, ndio timu ya kwanza kuwa na safu kubwa ya ushambuliaji. Yaani tuna wingi wa safu ya ushambuliaji. Yaani tuna first 11 ya ushambuliaji peke yake. Tunaweza tukasaidiana kutaja. Una Mkwala mshambuliaji, Una Maema mshambuliaji, una Mwalimu una shambuliaji, una Morris mshambuliaji, sijui una Soa mshambuliaji, una Mtare mshambuliaji, una Mpanzu, una Kibu. Wanafika washambuliaji 10. Ndio timu ya kwanza kuwa na washambuliaji wengi duniani, sio Tanzania.
Salamu kwa wengine mnasema.
Sio salamu, sio salamu. Ndio timu yenye safu ya ushambuliaji. Tunaweza, yani kocha Fadlu anaweza akaamka siku akasema leo naanza na washambuliaji tu, mabeki wote kaeni benchi. Anaweza kaanza hivyo na tukapata ushindi, na inawezekana.
Na inawezekana, na inawezekana.
Huo ndio ukubwa wa Simba Sport Club. Tunaonyesha ukubwa. Sisi mashabiki wa Simba tumepewa tuzo ya mashabiki bora Afrika. Tafsiri yake kwamba sisi ni jalala. Kwa hiyo tunaonyesha ukubwa wetu. Leo hii tumetoka kulia juzi, kila mtu sasa hivi tunacheka. Simba Sport Club ndio sisi. Yaani sisi ndio sisi na Simba Day ndio leo. Simba Day ya leo imefunika haitotokea. Haitotokea shughuli yoyote kubwa zaidi ya Simba Day kama hii ya leo. Zima taa washa taa. Zima taa washa taa. Zima taa washa taa.
Na mafataki fataki juu, wakiga tunabadilisha, yani wakiga tunabadilisha.
Na mafataki juu. Pe, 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 pe. Simba tunavimba hivi. Mimi nimehesabu. Wakizima taa faini. Na leo tunafunga uwanja, tunaondoka na funguo. Leo tunaondoka na funguo. Tunaenda kulala kesho, tuna hangover. Tunalala na funguo. Kesho kutwa atajua wataweka wapi siku ya mwananchi.
Mandala, kwa muda mrefu mlikuwa mkitamani kuona washambuliaji wenu ama wachezaji wenu wote wapya wakicheza mbele ya macho yenu. Hilo mmebahatika kuwaona katika dimba la Benjamin Mkapa. Pengine usajili upi ambao umekukosha zaidi hii leo?
Una Mwalimu, una Morisi, una nani? Narudia, una Mwalimu, una Morisi. Nyuma hapa kidogo katikati namba 10 una Maema. Alafu huwa tunamrudisha nyuma kidogo acheze namba 8. Huku pembeni unamweka Mpanzu. Kule juu sasa kama nimechoka na kuwekea Soa. Natafuna tu Big Jimmy na kula naangalia tu hivi. Anatafuna tu Big Jimmy. Yaani Simba msimu huu zile sijui moment hamtuziona tena. Kwa sisi mashabiki wa Simba hamtuona ifu moment. Watafuteni wa kuwekea ifu moment. Ni furaha. Yes, ni furaha.
Simba imekuwa mpya.
Ah, furaha. Kuna mwana Simba wanasema furaha. Simba mambo msimu ni furaha. Tuna enjoy. Tuna enjoy. Zima taa washa taa. Zima taa washa, tunasema wote. Zima taa washa taa. Zima taa washa taa. Zima taa washa taa. Zimani taa. Zimani taa. Si ni mwendo kuzima taa tu sasa hivi. Waige waone.
Mandala, ukimzungumzia Mukwala aliyesemekana kwamba atauzwa ama ataondoka kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi, leo ametangazwa na kipindi cha pili ameingia, amefunga goli la mapema katika kipindi cha pili.
Sikiliza.
Season 2 ina maana kwamba ni msimu ambao tunakuja kurudisha heshima kivyo vyote ili kuonyesha swala hilo. Tarehe 16 ni siku ambayo Simba inakwenda kufanya vizuri, ni Simba ambayo inakwenda kufungua ubingwa.